Aishi.
Ndio.
Kwa sababu prophet alitabiri ya kwamba ni mtumishi tena mkubwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Shetani anapambana na kile kitu kilicho ndani yake.
Aha.
Mara nyingi analetewa sindano achoma usiku. Kuna mwingine alisema kwamba huyu hana ukimwi isipokuwa walikuja kumchoma sindano za ukimwi wachawi.
Ndio.
Umesikia huyu mama naye kasema kumbe ukimwi usije ukamseta ndugu yako.
Ndio. Ndio.
Sio tu kwamba ni njia ya uzinzi wapendwa.
Ndio.
Kumbe wachawi, wafuasi wa shetani wanatutesa.
Ndio. Ndio.
Shetani ana wivu kwa sababu ya vipawa.
Wanapanda.
Hebu simama katika kipawa chako. Hebu muulize Bwana, huduma yako ni ipi? Hebu usimame. Ni wakati wa Bwana sasa. Namshukuru Mungu amesimama kama profesa alivyosema. Japo amekata tamaa, yani asubuhi tulikuwa tunafanya kama kubeba. Hataki, mara kaona kizunguzungu, roho inaenda mbio, anaregea, anamwambia shetani anakwenda kanisani. Ushuhuda wa pili, prophet alikuja nyumbani kwangu. Halo, halo.
Amen.
Akaninyanyua mkono, akasema mtumishi Sayuni, hebu amka.
Aha.
Nikaamka.
Aha.
Ambia twende, twende.
Aha.
Wakati naenda naona yuko na huyu kijana.
Aha. Hebu simama kijana.
Huyu nani? Enoch.
Enoki, Enoki.
Alipokuwa naye, mimi sasa nimetii, siongei ila nawaona.
Aha. Aha.
Yeye ndo anaongea prophet.
Aha.
Tunaondoka, tunaondoka. Kasema kati yenu kuna mmoja anasema tunaenda wapi?
Aha.
Kati yetu wawili.
Aha.
Prophet anasema kuna mmoja anajiuliza tunaenda wapi?
Aha.
Lakini hatua tulioenda hatukwenda mbali sana.
Aha.
Akatokea baba wa Kahama, ambaye huyo wiki iliyopita tulienda na huyu kijana kwenda kumuombea, anatoka Kahama.
Aha. Aha. Aha.
Imeshindikana Muhimbili, amefeli figo zote mbili. Bwana akazing'oa zile figo.
Njoo, njoo, njoo.
Jamani, jamani wapendwa. Sijui yuko wapi hapa. Mimi nilizani leo atakuja hapa, nilimuomba aje.
Eh? Ese? Sasa watu watakuita nani bwana? Kamchawi kadogodogo.
Yaani mpaka nilitetemeka. Figo zikaondoka mbovu, zikakuwa figo mpya.
Mpya.
Baba